Circles.
Kwingineko, zoezi la kuhesabu ndovu katika mbuga ya kitaifa ya Tsavo limekamilika rasmi, huku washikadau mbalimbali wakisisitiza umuhimu wa kujua idadi kamili ya wanyamapori kama njia ya kupanga jinsi serikali itakavyofaidika kwa utalii na pia kuweka mikakati ya kuwalinda wanyama na mazingira. Hata hivyo, ripoti kamili ya idadi hiyo ya ndovu mwaka huu itatangazwa rasmi hapo baadaye na waziri wa wanyamapori. Zoezi hilo la Tsavo limekamilika baada ya siku 9 ambapo rubani 11 wakishirikiana na wataalam wa wanyamapori kufanikisha shughuli hiyo.
Close for us and we can have dinner.
Every 3 years, we do the counts. We want to make sure that there is a scientific way of doing it. We want to make sure that it is something that can be validated by the best scientists anywhere in the world. We want to make sure that whatever information comes out of here is information that's going to be respected worldwide.
And this is the area that we wanted to cover. The Tsavo ecosystem comprises of 7 counties, the bulk of which is Taita Taveta County, followed by Kitui County, Tana River, we have Kilifi, we have Tana River, Kilifi, we have Kwale, Makueni. A small part of it is found within the Kajiado County. So you can see how big and how large the Tsavo ecosystem is. Is the second most important, is not the second most important ecosystem in Kenya, but it is the most important ecosystem in Kenya found within a protected area system.
It's a good tool. We can use it to market for tourism in our county. So to us, this is a very good exercise. And you know,